Nasikia uchungu sana.
Pole sana mama.
Asante.
Tanzania, kwani tuchukizane namna hiyo kuua watoto watu kama kuku kubwa namna ile wa kitaifa? Wanaingia watu mchana kweupe kwenye gari na kumchomoa kule kwenye gari, kumpiga makofi, kumfunga pingu, wanaenda kumtupa kama mbwa, kama mnyama, kama paka. Hiyo ni aibu kwa taifa letu, ni aibu kubwa. Na hapo bila kuficha, bila hata kusema, hakuna mtu wa nje vibaka watakuja, wataingia kwenye gari, wachukue pingu, wamfunge, wampige makofi, wamtoe. Mimi ninachoomba Mama Samia, kuna siku pia nimelia sana kuhusu watoto hawaonekani, bado nazidi kumwomba Mama Samia. Nchi yetu ya demokrasia ni kukosoana, kuambizana, kwa sababu tunaipenda nchi yetu. Ndio maana unakuta wale watoto, unakuta mtu anaitetea nchi, taifa lake. Unaona? Sasa tujibishane kwa hoja, usijibishane kwa utekaji na mauaji. Haileti maana. Na mama amesema, Mama Samia amesema kuwa apelekwe taarifa haraka ya utekaji na mauaji na wale waliotekwa. Mimi nachomba Mama Samia akazanie wale watu wafanyakazi, watendakazi wake hao, kama ni polisi, kama ni usalama wa taifa, kama ni wanajeshi, watoe haraka. Tunaingia kwenye uchaguzi. Hii ni njia mojawapo imeonyeshwa kuwa angalieni tulivyomfanyia huyu na nyewe tutawafanyia hivyo. Ina maana labda na wengine wengi watoto wetu waliotekwa hatujui wako wapi, hatujui kilichoendelea huko mbele. Ina maana hii ya mchana kweupe ni kuwa wameonyesha ujeuri, wameonyesha kutokujali, wameonyesha kuwa anaweza kafanya chochote kile saa yoyote. Na sisi tunaingia kwenye uchaguzi, watu wataogopa, mtawawa, mtakamatwa. Mama kama akusimama kuitetea nchi ya kupigania, kukemea tabia hii ya hii iliyotoka ya kukamata watu, kuwateka na kufanya mauaji, hatuendi vizuri. Huko mtaani tunaishi na watu, anasema Chadema mmezoea, Chadema mko hivi, tutakuja shikana tuwane wenyewe kwa wenyewe mitaani. Mama akemee na afanye haraka kuhamasisha watu wake, taarifa itoke nani wale wanaokamata na wamejulikana na wanafahamika na wameandika mpaka kwenye vyombo vya habari. Kwa nini hawakamatwi?
Sawa, kuna watu wanasema tume iundwe ya kuchunguza matukio kama haya. Unadhani tume, iwe na watu gani mle ndani ile tume?
Asante sana. Tume, mimi ukiniambia eti hiyo tume iundwe, hawezi polisi kwenda kujichunguza mwenyewe. Hawawezi, hata kama ni jaji ni nani, hawawezi kujichunguza wenyewe. Na hiyo tume iundwe, mimi sana sana ningependelea itoke nje. Kama nani benki kuu ilivyoungua, mbona walichukua watu wa nje? Kwa nini watu wangapi wamekufa Tanzania, watu wa kesho kufanya, wa taifa la kesho wameuliwa? Kwa nini huyu baba alikuwa mwanajeshi? Si kumdhalilisha mzee wa watu yule. Kwa nini tukubali tu watu iundwe tume? Tume hii inatoka wapi? Tume yenyewe ndio hiyo hiyo. Angalia juzi mahakamani. Mahakamani juzi watoto wameambiwa waletwe mahakamani, wapewe dhamana au waletwe mahakamani na kupelekwa kule, kupewa dhamana. Hakuna kilichofanyika. Ikawa marumbano yale hivi kabisa, uliona kabisa hapa lazima kulikuwa wanawasiliana pale. Sasa wataunda tume ya namna gani? Waende Tume itoke nje.
Unataka tume iweje?
Ili tuwe na amani. Kwa sababu tumeshakosa amani.
Utaiamini kiasi gani? Kwa sababu watakuja lakini watu kama wasiliana watu
Sasa ikishafika hapa wachanganye. Wachanganye, tuna na sheria, tuna watu wengi tu hapa, wachanganywe. Sio kwetu timu moja tu ya CCM. Wote tulikuwa CCM. Kwani tusiwe ndugu? Kwani tusipendane? Kwani si ni wa Uganda na huyu ni wa Kenya? Wote ni wa Tanzania. Kwani tuchukizane namna hiyo kuua watoto watu kama kuku na kuwa mtu mzima kama yule? Si aibu hiyo? Wamefedhesha Tanzania vibaya sana. Naomba watafutwe kila njia yoyote ile.
Na watu wanasema kwa tukio ambalo limetokea kwa mzee Ali, sawa, wanasema kwamba ile tukio tumwachie Mungu. Wewe unazungumzia?
Sawa. Tunaweza tukamwachia Mungu kwa maombi na Mungu akajifunua na tukawaona watu na wakapatikana. Tutafunga mpaka hata siku mia mia na, lakini watakuja kuonekana siku moja.
Wewe tumwachie Mungu.
Mungu atupe nguvu ya kusimama kwenye maombi kwa dua zote na madhehebu yote, kama viongozi wengine wa dini wanavyokemea hili. Hakuna mtu aliyofurahia hata kidogo.
Hakuna Mtanzania atakayefurahia kitu hicho hata kidogo. Hata wana CCM wenyewe wanalaani pia hayo. Kama kuna viongozi wa maaskari, kuna wanajeshi, kuna usalama wa taifa, wasiue watu kama kuku. Wote ni Watanzania. Tunagombea nini? Watu washindane kwa hoja. Amekosa huyu hivyo. Umeomba kura wewe umepata. Mimi niligombea serikali za mtaa, nilienda nyumba hadi nyumba na nilipata, lakini nikiwa CCM wakati huo. Waliniibia wenyewe kura kampa anayemtaka. Wangoje tu tushindane kwenye masanduku, lakini sio kuuana.
Kutokana na hayo yote tufanye nini? Kitu gani kirekebishwe?
Mama Samia, tunalia na Mama Samia. Ndo hapo Mama Samia atafute kila njia ya hao watendaji wake ndo anayekuangusha dada wewe. Hao watendaji wako mama ndo anakuangusha, hakuna wengine. Hao wafanyakazi wote, hao idara zote hizo mama, pita pita utoe fagio kabisa. Wao ndo wanaokuangusha, watu wanakupenda, tunakupenda. Lakini hawa watendaji wako ndo wanakuletea uonekane wewe mbaya, uonekane wewe unatesa Watanzania. Tunakuombea Mungu ili upate maono zaidi ya kuwatoa hata usalama wa taifa wako weke wengine.
Okay. Sasa mama, majina yako na tuambie labda kwa hichi ambacho kinaendelea, unadhani kinahusiana wote na uchaguzi ambao unaelekea?
Mimi naitwa Lucy Thomas, ni mwenyekiti wa baraza la wanawake kata ya Sinza, Dar es Salaam. Uchaguzi zinazofanywa mara nyingi wananchi wanajitoa, wanaacha shughuli zao akitarajia mambo mapya mazuri, lakini chama tawala kinavuruga, aidha kwa wizi, aidha kwa kutumia nguvu zozote, hata kama ni wananchi wanalinda maboksi yao au wanajipanga kwamba kesho ni chaguzi tutafanyaje, wanavamiwa na kuumizwa, wengine wanauawa kabisa, familia zinabaki yatima. Kwa hiyo chama tawala, nalia na uongozi wa chama tawala, iwe ngazi zilizopita au hizi zilizopo, maisha yetu sasa hivi yanafanana tu, hatuna afadhali. Kila kukicha afadhali kiongozi aliyopita jana. Sasa basi, wale wanaoongezwa mishahara wakiwa ni jeshi la kulinda usalama wa mali na jamii, wanaongezwa mishahara, wanapandishwa cheo, lakini hawajali kwamba wale watoto wanaozaliwa wakaachwa yatima baadaye watakuwa nani? Wazazi wanauawa bila sababu. Mtu anakuwa katika mambo ya chama ambacho anakipenda kutoka moyoni, lakini anang'olewa duniani kwa maksudi, kwa sababu mshikadau ameshika mpini, mwananchi wa kawaida ameshika makali.
Wewe mwachie Mungu.
Mimi kumwachia Mungu ni kwamba sasa hivi Chadema iwe kumwachia Mungu au iwe kupambana kwa hoja, watu wachie, watupe tume huru kwanza, watu tushindane kwa hoja. Kingine, udhaifu mkubwa uliopo, wale wale wanaofanya madhaifu kipindi kilichopita ndio wanaopewa kusimamia mambo ya kisheria ya uchaguzi. Kwa nini wasilionee aibu hili jambo? Binadamu ifike tuwe na macho ya aibu, tumuogope Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Mama Samia, wewe ni mzazi, mwanamke mwenzetu, wazazi wa watoto wa uchungu wa watoto wote wawili, wa kike na wa kiume unaujua. Hebu geuza yule aliyeuawa, angekuwa ni mjomba wako au mtoto wako, ungefanya nini? Ungechukua hatua gani? Nasikia uchungu sana.
Pole sana mama.
Sana.
Nampongeza kiongozi wetu Freeman Mbowe, huyu mwamba wa uhakika. Kitendo alichokifanya pale, yani ni kuponya roho za watu zilizokuwa zimejeruhiwa, kwa sababu angesema ruhusu, ina maana leo tungekuwa na misiba mingi, kitu ambacho sio cha kiungwana kabisa. Na jambo moja niwaambie ndugu zangu, watu wanasema kwamba Chadema wanajiteka au wanaua watu wao. Si kweli. Sisi tungekuwa na jeshi hilo la kujiteka wenyewe, tusingekubali viongozi wetu wakuu wote wakamatwe nchi nzima, yani viongozi wakuu wa chama wakamatwe wawekwe ndani.
Kilichofanyika pale cha kuzuia gari, cha kuzuia basi kwa kutumia magari ya hao watekaji au polisi, ni kitendo cha kinyang'anyi, ni kitendo cha kijambazi. Kwa sababu kwanza walipashwa pale mlangoni, konda asiwaruhusu waingie kwenye gari mpaka wajitambulishe na vitambulisho.
Walikuwa na bunduki lakini.
Naam?
Walikuwa na bunduki.
Bunduki ndio kitambulisho. Ninachomaanisha kwa pale hata mzee Kibao, kaka yangu yule, ndugu yangu, mzee wangu, natamani angeresisti kwamba uweze kuniokota hapa, kama kwanza sina mtu, sina mwanasheria wangu hapa, sina ndugu yangu hapa, unanichukuaje na pingu na piki, na bunduki? Mimi sijaamini kwamba unanipeleka sehemu sahihi. Kwa hiyo pale angeresist, kwa sababu kama una resist, kama unaogopa kuresist kwa sababu kuna bunduki, unajuaje kwamba huko unakoenda bunduki hazitaenda kutumika mbele pembeni mwa macho ya watu ili uawe? Kwa hiyo bora kuresist, wakuue pale. Wasingepiga risasi pale kwenye basi, ile mission ingefeli.
Kwa hiyo mzee Kibao pale angeresist, angenusurika. Na wananchi wa Tanzania wanatakiwa waelewe kwamba sio kuokotwa kieyuyeyu. Kwa nyinyi waandishi wa habari muwafahamishe wananchi kwamba kukamatwa kinamna ile, au unapokuwa umelipa nauli, umelipa tiketi, unayo tiketi tayari, unaingia kwenye mamlaka ya ile kampuni mpaka utakapokuwa umemaliza nauli yako, umeshuka kwenye basi, ndio mamlaka ile ya ile kampuni inakurelease, inakuwa haihusiki na wewe. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuja kukufanyia kitu chochote wakati tiketi yako haijaisha, wewe uko chini ya mamlaka ya kampuni ile Tashrif, wale wanapaswa kukutetea. Kwa hiyo kama hawakufanya hivyo, Tashrif wana makosa,
Makosa yao kwa kwamba hawakutaka kuwatetea.
hawakumresist, hawakumprotect yule mzee. Hawakumprotect, kwani yule mzee angeamua kwenda Tanga kwa miguu si angeenda, lakini aliamua kuchukua dhamana ya kwenye nini, kwenye Tashrif.
Na nadhani kwamba ndio yeye ndio usafiri wake mkubwa ambao ameweka.
Ndio usafiri. Inawezekana ndio maana hata wamempata hao wanyang'anyi. Naona wananyang'anya uhai wa watu. Kwa kweli serikali inatakiwa isimame vizuri sana.
Unamwambia nini IGP?
IGP kwanza hapo ameshindwa kazi na anastahili kuondoka kwenye hicho kiti. Tumempata mzee mmoja, mzee wa hekima sana, mzee wa busara, amekuwa kiongozi huku Tanzania muda mrefu sana. Ameshangaa, anamwambia mtu anatekwa, anauawa, anatekwa mbele ya macho ya watu, anaenda kuuawa. IGP wewe umekaa tu kwenye kiti cha umma. Waziri umesikia mtu ametekwa mbele ya macho ya watu, ameenda kuuawa, bado umekalia kiti cha umma. Kwa nini usijiuzulu?